Mstari wa kwanza.
Tasoma kitabu cha Ruthu 1 mstari wa kwanza.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, ikawa zamani za waamuzi
Linasemaje? Ikawa zamani za waamuzi
walipoamua,
walipoamua,
kulikuwa na njaa katika nchi.
Palikuwa na njaa katika mji.
Akaondoka mtu mmoja wa Bethlehemu ya Yuda,
Na akaondoka mtu mmoja wa Bethlehemu ya Yuda,
akaenda kukaa katika nchi ya Moabu,
naye alikimbilia huko katika nchi ya Moabu,
yeye na mkewe na wanawe wawili.
Yeye na mkewe na wanawe wawili.
Na jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki,
Na jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki,
na jina la mkewe Naomi,
na jina la mkewe alikuwa ni Naomi,
na majina ya wanawe wawili Maloni na Kilioni,
na majina wanawe wawili ilikuwa ni Malioni na Kilioni,
Waefrathi wa Bethlehemu ya Yuda.
Ndiyo.
Wakafika nchi ya Moabu, wakakaa huko.
Ndiyo.
Mstari wa 3 anasema, Akafa Elimeleki mumewe Naomi,
Anasemaje hapo? Akafa Elimeleki mumewe Naomi,
na yule mwanamke akasalia na wanawe wawili. Nao wakaoa wake katika wanawake wa Moabu.
Ndiyo.
Na jina la mmoja aliitwa Orpa, na jina la wa pili Ruthu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kutoboa, kupenya. Unajua usipopenya unaweza ukaishia mauti. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia katika Ezekiel, Bwana akasema, mwanadamu toboa. Ni kwamba atakayetoboa sio Mungu atakayekuja kukutobolea wewe. Wewe ni agizo la Mungu, wewe utoboe. Ni kwamba Mungu hakukuleta hapa ili uwe kituko. Mungu amekuleta ili wewe utoboe, ili wewe upenye, ili wewe uvuke. Naeleweka hapo vizuri? Na kutoboa maana yake nini? Kuvuka ama kupita kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Kuna watu katika maisha yao hawatokagi sehemu walipo. Wamekaa kwenye mzunguko kama mbuzi aliyefungwa na kamba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nasema akaniambia toboa. Na naponiambia nitoboe, pale Mungu aliponiambia nitoboe, kumbe ndipo pana mlango wangu. Inawezekana shida iliyopo mbele yako isipoisha hautaona mafanikio katika maisha yako. Lazima hiyo shida tuinyamazishe kimya ili uanze kuona mafanikio katika maisha yako. Oh, haleluya, haleluya. Na leo nimekuja kuongea na mtu mmoja hapa nikisema kwamba kutoka katika hilo tatizo utatoka, maana ndilo kusudi la Bwana. Haujanielewa? Nasema kutoka katika hali hiyo utatoka kwa jina la Yesu Kristo. Shetani atake asipotaka utatoka kwa jina la Yesu Kristo. Utanisikia, utanielewa. Sasa kitabu hiki cha Ruthu kinatuambia nini? Ikawa zamani zile za waamuzi walipoamua katika mji wa Bethlehemu. Katika mji wa nini? Wa Bethlehemu pakatokea na njaa. Katika mji wa Bethlehemu pakatokea na nini? Na njaa. Ni kwamba katika Bethlehemu pana watu walishindwa kutoboa. Kuna watu walishindwa kuishinda njaa. Kuna jambo ambalo likisimama mbele yako ukishindwa kulivuka umekwisha. Na ndio maana kwenye maisha yako usipotoboa mauti yanakusubiria. Usipotoboa shida hazitaisha katika maisha yako. Njaa ikatokea katika Bethlehem. Na katika nchi hiyo kuna watu walishindwa kutoboa kwenye njaa. Maarifa ya kimungu yakikaa ndani yako, hekima itaamka. Kiu ya neno la Mungu itakaa ndani yako. Kile kiu cha neno la Mungu kitaamsha dhamiri ya kimungu ndani. Dhamiri ikiamka ndani yako, hekima inakuwa pamoja na wewe. Hekima ikishuka, Bwana Yesu asifiwe, unapata uwezo wa kutumia kila kitu Mungu alichokupa vizuri. Maana hekima ndio inatusaidia kutembea ama kutunza kile Mungu alichotupa vizuri. Kuna mtu ananielewa? Na maana hekima Ni mamlaka inayomwezesha mwanadamu kutembea ama kutumia kitu Mungu alichompa vizuri. Maana Sulemani katika ufalme wake alipoenda mbele ya Mungu aliomba Mungu hekima, na hiyo hekima ilimsaidia kuweza kuongoza na kuamua katika ufalme huo. Na hii hekima ikishashuka sasa, haikusaidia tu katika mambo ya kuomba, inakusaidia kwenye ndoa, inakusaidia kwenye biashara, inakusaidia kimahusiano, inakusaidia kimawasiliano. Ukitaka ongea na mtu, unajua ili neno nalotaka ongea linaweza likamvunja moyo ndugu yangu. Ukiona kuna watu bado wanakuletea maneno ukatisha tamaa, jua ndani yao hekima ya Mungu haipo. Na kama hekima ya Mungu haipo, maarifa yameondoka. Na kama maarifa yameondoka, hao watu hawajapenya. Wanaweza kuwa kanisani miaka 2, miaka 3, miaka 4, 5 mpaka 6, lakini bado wako kwenye giza nene. Hivi kuna mtu ananielewa? Kwa naongea ili leo unapotoka kwenye hitimisho ujue wewe ni mtu wa namna gani. Na Mungu aliye hai anaenda kukuvusha kwa jina la Yesu. Kuna maajenti wa kipepo. Sikia, mahali Mungu alipo na shetani yuko hapo hapo. Nataka nikwambie mtoto wa Mungu, usione kila mtu kanisani ukafikiria ni mtu mwema. Kuna watu wanakuja kanisani na bado asili yao bado imekaa ndani, bado ile asili ya uharibifu imekaa ndani, haijaondoka. Kuna mtu anaweza kuwa yuko hapa kwa sababu asili yake ni kuharibu. Akwambia wewe unafanya nini hapa? Hebu acha, unakusogea. Lakini sio yeye, kuna asili ndani ya uharibifu, ya kuua. Unanisikia vizuri? Kwa hiyo asili sio kwamba anakupiga wewe ama anaharibu huduma, anakuharibia, maana anajua ukiendelea kukaa utapenya. Kwa asili ndani yake inakuona wewe ukiendelea kukaa utapenya. Kwa ile asili inaamka ndani yako, ndani yake inakuvunja moyo, unarudi nyuma. Hivi can you imagine? Hivi tu mfano, mimi nije nimwambie Charles, usisogee tena mahali pale Hosana. Alafu mimi nimekwambia usisogee, mimi naendelea kuja. Hivi uone kama mtu ni mchawi. Kuna watu ni wachawi na hawajijui kama ni wachawi. Kuna watu wanafikiria uchawi ni kwenda tu kuanga tu, kukaa kwenye ungo, anaanga usiku, anatembea usiku. Hapana. Kuna watu shetani anawatumia na wapo makanisani. Na sio kila mtu mtaona hata waimbaji wakiwa wanaimba wanakuja hapa wanaruka ruka, wanacheka. Sio, anaweza ruka bado ni agent wa kipepo. Sasa na wewe ili usiwe agent wa kipepo lazima upenye kiu ya neno la Mungu. Ikishakaa ndani yako utaepukana na hizo tabia mbaya, na hii tabia isipokutoka mauti iko mbele yako. Maana kina Elimeleki na Naomi na watoto wao waliposhindwa kwenye kupenya, walienda acha uzima wao Moabu. Kuna vitu vinaendelea mbele yako, lakini mwisho wake ni mauti. Vinakupeleka kwenye mauti. Maombi yangu leo, Mungu akuvushe mahali ulipo. Maombi yangu leo, ule ukuta ukatoboke kwa jina la Yesu. Maombi yangu leo, ile roho inayokusumbua ikakuachia kwa jina la Yesu Kristo. Maombi yangu leo, hiyo spirit ambayo imekataa kukuachia. Unajua, na Paulo alisema, kila ninapotaka tenda mema siyatendi, lakini natenda yale nisiyo yataka, kwa sababu ya ile asili ya dhambi iliyomo ndani yako. Kwa anamtaka Mungu na anataka yafanye mapenzi ya Mungu, lakini bado ukuta, asili ya dhambi, tabia chafu. Kuna vitu tunavipuuzia puuzia na vimekuwa ukuta mbele yetu. Kuna mambo unayapuuzia. Unajua tatizo, kanisa linataka kukariri. Utakapojitreni wewe kama wewe, Unajua siri ya kwanza ya kupenya ni mtu mwenyewe kujiadibisha. Unajua kuna discipline nyingine hakuna mtu atakayekupa hiyo discipline. Ni wewe mwenyewe utakayejipa discipline. Wewe kama wewe unakaa unaanza kujisahihisha, unasema hapa kwa kweli sijatembea vizuri, hapa kwa kweli sijafanya vizuri, hapa kwa kweli haya maongezi haya hayaleti utukufu kwa Mungu. Unaanza jisahihisha wewe mwenyewe, unaanza jirekebisha wewe mwenyewe. Nilikuwa nikimsikia Mungu na kutenda kwa busara, leo namsikia na ninatenda kwa mashaka. Hapa natakiwa kubadilika. Kuna vitu vingine lazima baada ya kusikia mwenyewe uende ukajisahihishe, ujibadilishe wewe mwenyewe, na utakapojibadilisha wewe mwenyewe utapenya kwa jina la Yesu Kristo. Nakuombea kwa Mungu leo usiondoke hapa kama ulivyoingia. Maisha yako yakabadilike, maisha yako yakapate nuru mpya, maisha yako yakapate kibali kipya, neema iliyopotea ikarejee tena, kibali kilichoondoka kikarejee tena, nguvu iliyopotea ikarejee tena. Kama kuna mizimu, kama kuna mapepo, viondoke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Sasa kuna watu wako kama kina Elimeleki na kina Naomi. Kuna watu wako hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tatizo jingine limekuja mbele yako, ni ili wewe ulishinde, sio ulikimbie. Kuna matatizo mengine ukitaka kuyakimbia utaharibu mfumo mzima wa maisha yako. Kuna tatizo jingine lazima upambane na ulimalize. Kuna watu hapa ni wakina Elimeleki, hawataki kushinda milima iliyopo mbele yao. Na utakapokaa kama kina Elimeleki utakimbilia Moabu. Kitakachokukuta Moabu ni mauti. Biblia inatuambia katika kitabu cha Luka, mtu mmoja alitoka, Marko alitoka Yerusalemu kwenda wapi? Yeriko. Alipokuwa akiteremkia Yeriko akakutana na wanyang'anyi njiani. Jambo la kwanza, walimpora vitu alivyokuwa navyo. Na jambo la pili, wakamvua mavazi aliyokuwa ameyavaa. Jambo la tatu, wakamtia majeraha. Na akiwa karibu kufa, wakamwacha pale, wakaondoka. Ndicho kilichotokea kwa nani? Kwa Elimeleki na Naomi. Wakatoka katika mji wao wakakimbilia Moabu kwa kukimbia shida iliyokuwa Moabu, kukimbia njaa. Sikia, walikimbia njaa kwa sababu walishindwa kupenya ndani ya njaa, walikosa nguvu ya kuishinda njaa. Kuna njaa iliyoko mbele yako leo, Mungu aachilie nguvu ndani yako ya kuweza kushinda hiyo njaa. Kuna watu wana njaa ya watoto, kuna watu wana njaa ya kazi, kuna watu wana njaa ya biashara, kuna watu wana njaa ya kiroho, kuna watu wana njaa, wana njaa tena wana njaa ya kimahusiano. Usiposhinda hiyo njaa utakimbilia Moabu. Usiposhinda hiyo njaa utakimbilia Yeriko. Na kabla hujafika Yeriko, kuna wanyang'anyi wamekusubiria, kuna wezi wamekusubiria. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtoto wa Mungu, jitahidi leo ushinde. Ukishinda hiyo kilichoko mbele yako na kuona uzima ukitawala juu yako. Akaniambia toboa, na nilipotoboa kumbe pana mlango. Ni kwamba kuna mahali unaona ni ukuta, hapana njia, hapana utukufu, kumbe hapo hapo ndipo pana utukufu. Kuna mahali unaona kwamba kuna mauti, kumbe ni kwa sababu bado hujatoboa. Utakapotoboa pale pale pana muujiza wako. Kunasikia, kuna wengine Mungu hata ruhusu waingie kwenye mafanikio kiurahisi. Kuna wengine kufanikiwa kwao ni kushinda mitihani iliyoko mbele yao. Ibrahimu alitoboa na ndipo akapewa baraka. Ibrahimu aliingia kwenye mitihani na akatoboa.
Ndani ya ile mitihani, na ndipo Mungu akasema, nimeapa kwa nafsi yangu kukubariki, nitakubariki, kukuzidisha, nitakuzidisha. Haleluya! Na kuombea asubuhi ya leo, Mungu akuvushe mahali ulipo. Mungu akupe neema ya kuona pale unakuona kuwa hapana njia, uone kuwa pana njia. Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikwambie, kuna watu hapa, wiki mbili zilizopita nilikuwa najaribu kufanya utafiti wa watu ambao nilikuwa nasali nao, tulikuwa nasali nao hapa. Nikachukua kwenye ile orodha ya pale wanapoandika namba, nikaanza kupigia watu simu mimi mwenyewe. Nilipata zaidi ya watu 25, 30. Bwana Yesu asifiwe. Hawaji kusali kwa sababu wanasali sehemu nyingine, hawaji kusali, wameacha kuja kusali kwa sababu ya maneno ya kipuuzi puuzi waliokuwa nasikia ndani ya watu wengine. Hivi unasikia hicho kitu? Au ukisikia aliyemwambia yeye bado anakuja kusali, hivi haoni aibu kama wewe ni mchawi kabisa? Wewe ni ibilisi kuliko hata ibilisi. Kama kuna shetani, wewe ni mdogo wake shetani. Na kama kuna mchawi, basi wewe ni kaka yake shetani, mchawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nikabaki na huzuni, hao watu ni wa namna gani? Alafu ukimwona yule mtu ndo wa kwanza ukisema pokea, nasema hey! Unamwona unasema Mungu wangu, hiki ni kiumbe cha namna gani Yesu Masia? Paka unamwona mtu akija kusalimia baba Bwana Yesu, unamuogopa, unasema inawezekana na sumu mkononi atanipaka sumu. Kuna viumbe vingine ni vya ajabu. Akija sasa mwambie, anapiga magoti, baba, baba, namshukuru Mungu wako anaweza. Mungu wangu anaweza. Yaani Mungu angekuwa anafungua mioyo ya watu. Sikia, tunakufahamu. Tunajua tunakufahamu sana. Sasa nampendaga Mungu, kuna muda ukifika Mungu anafunua kila kitu kilichofichwa. Sasa hebu imagine, na niko nakuona hapa sasa, na tuko nakutanisha macho. Na haoni aibu. Yesu Masia. Mungu samehe ulimwengu. Malaika wakaona shetani anatupa duniani, akasema, ole wa dunia. Maana alijua ana wafuasi wengi kama wewe. Bwana alisamehe kanisa. Bwana alitakase kanisa. Jamani, kwa mchungaji hakuna kitu kigumu duniani kama kuwa mchungaji. Yaani nakuambia, ukiwa mchungaji bila neema ya Mungu, unaweza kuwa nadondoka asubuhi, tena ule muda wa ibada Mungu kwa neema yake anakuamsha ili wewe useme tu kuhusu yeye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe kinachokusubiria ni mauti. Sasa ili mauti yasikupate, jitahidi utoboe. Mlango upo. Hata kama mbele yako kuna ukuta, unajaribu kuacha hauwezi, pambana utoboe. Biblia inasema nikasikia akaniambia, mwanadamu toboa, nami nikaenda nikatoboa, kumbe pana mlango. Sio Mungu atakuenda kukutobolea, wewe mwenyewe chukua maamuzi uende ukatoboe, na utakapotoboa mlango upo. Natangaza nikisema juu mtu mmoja leo, nenda ukatoboe mlango wako umeandaliwa. Anasema sitawaacha mjaribiwe kadri mwezavyo, pamoja na kule kujaribiwa nitatengeneza mlango sehemu pasipokuwa na njia. Na wewe leo mlango wako upo, pambana sasa, nenda ukatoboe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wako nyuma yako wameziba mianya yako, wameiziba mianya yako. Nasema mwanya utatokea tena. Halo? Wewe hapo ulipo, wewe hapo hapo ulipo, sikia nikwambie. Hapo ulipo sikia nikwambie. Kuna watu wameisha ziziba njia zako na wanacheka na wewe.
Ndio. Kweli. Amen.
Na akikupigia simu anakuambia Bwana atakuvusha, tunakuombea, na mimi nakuombea. Huyo mtu anayejiweka kiherehere na kuombea hakuombea na kuhakikishia. Kwani ameshashindwa jiombea atakuombea wewe? Mwache danganyana jamani. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenyewe ameshindwa kujiombea. Hivi atakuombea? Mwenyewe kwanza na matatizo yamemfika hapa, yameshafika hapa, na mengine yako hapa, ameshapakiana kwenye sifuria, eti atakuombea. Akikuombea sasa atahamisha kwako. Na hivi vitu ndio vinaharibu kanisa. Na mimi niliota. Jiotee kwanza wewe mwenyewe. Na kanisa likishakuwa la ndoto ndoto, kila mtu niliota, kanisa linakufa. Biblia inasemaje? Nabii anaposimama kutumika na wengine watii, watulie, atumike. Sasa mchungaji ataona nini tena? Vyote mshaona. Yote mmeshamaliza. Sasa mimi Mungu atanionyesha nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna mtu mwingine unaweza ukaota. Nimemwota Jeremiah anadumbukia kwenye shimo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Jeremiah nimeota umezama, kumbe sio Jeremiah alizama. Wachai walicheza kama mchezo. Wakaja wakaivika nafsi yako, wakaivika tu sura ya Jeremiah. Wewe uote Jeremiah anazama, kumbe ni wewe ulikuwa unazama. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unashangaa yule mtu uliyemwonea anazama kuliko azame, unaona yuko unapanda wewe unashuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajiuliza kwa nini? Mbona mimi bado, mbona Mungu ananiotesha? Mbona Mungu ananifunulia? Mfano mmoja, kuna dada mmoja alikuja kuniona, baba, ninapata sauti nyingi sana na Mungu anasema na mimi, je, hii ni sauti ya Mungu ama ni sauti ya mapepo? Nasikia sana kutoka kwa Mungu. Nikaingia katika utulivu kama sekunde 5 hivi. Mungu akaniambia hayo ni maroho ya utambuzi, ni roho wa kipepo, ni malaika wa giza wanaomzungumzia. Nikamwambia hivi, hiyo sio sauti za Mungu, ni roho za kipepo, ni maroho ya kishetani ya utambuzi yameingia ndani yako. Akaniambia sababa tufanyeje? Nikamwambia nenda, lakini utakuja siku fulani. Nikampa appointment. Nitakuombea. Kitu cha kwanza nitanyamazisha hizo sauti. Sasa sauti ya Mungu itaanza fanya nini? Itaanza sikika. Tukaomba, na tulipoomba yale masauti yalikata. Alikaa kwenye ukimya kama wiki. Ndio sasa Mungu akaanza zungumza. Sikumwambia Mungu anazungumzaga namna gani, lakini alivyokuja, alipoanza nielezea, kabla sijasikia kutoka kwa Mungu, nikapata ishara kwamba ni Mungu anazungumza. Maana ananiambia ile sauti ilizungumza mara ya kwanza, ikazungumza mara ya pili, ikazungumza na mara ya tatu. Hata kabla sijamuuliza Mungu, ni Mungu huyo. Shetani azungumzagi mara tatu. Ukiona ndoto inakusumbua, mwambie hii ndoto kama ni ya Mungu irudi tena, itarudi. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kusema leo utapenya kwa jina la Yesu. Shetani ameinua ukuta mbele yako ili kuharibu maisha yako. Nasema leo utapenya kwa jina. Kuna hasara ya kutopenya. Usipopenya kufa utakufa. Maana usipopenya utahangaika. Sikia nikwambie mtoto wa Mungu, sishuhudie mahali hapa kwa sababu mimi ni mchungaji. Ukiona mtu amekaa kwenye madhabahu miezi miwili, miezi mitatu, jua huyo mtu anamtafuta Mungu wa kweli mahali hapa. Lakini ukiona mtu amefika hapa amekaa mwezi, kama hamuhitaji Mungu, mtu atasepa tu. Hiyo ni ishara ya kwanza mahali hapa. Ukiona mtu amekuja ni mgeni, ameweza kukaa hapa miezi mitatu, huyu mtu anahitaji ya kumjua Mungu. Sasa nataka niseme na wewe, simama. Sisemi kwa sababu mimi ni mchungaji mahali hapa. Hii madhabahu ina Mungu. Matatizo ulionayo kufika hapa lazima yaishe tu.
Lazima yafikie ukomo tu. Lazima Mungu ayaondoe tu. Sababu tunamtangaza Mungu aliye hai, na wewe atakuponya kwa jina. Na kama uko hapo ulikuwa umeanza kata tamaa, hii ni neno lako la kukuvusha. Na kama kuna mtu alikuwa ameanza kukuambia nini nini, mwambie Bwana, naomba wewe kwanza uondoke. Baada yako wewe kuondoka na mimi nitaondoka. Si ni hivyo basi? Hapo tunamaliza ubishi. Mwambie tu wewe ondoka, mimi ukishaondoka wewe na mimi nitakufuata baadaye. Sikatai kuondoka. Tutaondoka wote sawa. Sasa lakini wewe naomba, kwa sababu ushafunuliwa zaidi kabla yangu mimi, ninaomba wewe uondoke. Ukishaondoka wewe na mimi nitakufuata nyuma. Si hapo umemaliza biashara? Na kwa namna hiyo utavuka kwa jina la Yesu Kristo. Sasa nakutia moyo wewe mama, Mungu anakupenda. Mungu anakujali. Unaenda kuvuka. Namaliza nikisema yako mambo mengi yalitokea mbele yako, yakakuvunja moyo, yakaukatisha tamaa. Ulipotaka kusimama katika hali ya Mungu, katika mambo ya Mungu, ukajikuta kuna vikwazo, kuna mambo yanayokatisha tamaa. Huo wote ni ukuta, hao yote ni mapito. Leo natangaza juu yako nikisema, wakati wa kupenya ni sasa, wakati wa kuvuka ni sasa. Mungu aachilie mtu mbele yako akutangulie, maana hakuna kupenya bila mtu kutangulia mbele. Leo Bwana aagize malaika wake wakatangulie mbele zako, na uanze kupenya na uanze kutoboa mahali ambapo njia ikuonekana. Leo njia yako ikaonekane, leo njia yako ikaonekane kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Shangilia kwa makofi yako. Sema, Bwana Yesu, kuanzia leo ninaenda kupenya, naenda kutoboa. Sikia nikwambie, utaka usipotaka unapenya. Hakuna kitakachokuzuia. Yaani niliwaambia mimi nina imani ya tofauti. Sasa hivi mimi najisikia ni mtu wa tofauti sana. Mimi sijui kama nimetembelewa na nini. Yaani niko nasikia ujasiri siku hizi jamani, sijawahi kusikia. Na niko nasikia kwamba nikitamkia mtu kitu kinatokea hapo hapo. Yaani sijui nikoje. Yaani kuna muda nakaa naona kama hata kumtumikia Mungu sijawahi kumtumikia. Kuna muda nikikaa naona hata kuhubiri sijajua kuhubiri bado. Nakuwa na kiu nijue kuhubiri tena, nijifunze tena kuhubiri. Nakuwa na kiu nianze tena tabiri vizuri zaidi ya vile ninavyotabiri. Si Mungu akupe hiyo neema na wewe? Si Mungu na kuambukizia huo upako? Ninaona kama kuna muda nakaa naona kama sijawahi kumnyenyekea Mungu. Naona kama sijawahi kutembea kwa unyenyekevu kumheshimu Mungu. Naona kama ndo natakiwa nianze kumwogopa Mungu sasa. Na wewe si Mungu akupe huo upako jamani? Oh, rabasatakaria baba. Mungu akuinue kwenye mazoea. Oh, naona kama nimefanya mazoea sana. Naona kama ni wakati wangu wa kusimama na Mungu. Na wewe si Mungu akupe upako huo. Sikia, huo nao ni upako. Amuka upya leo, anza upya leo, utapenya na utavuka kwa jina la Yesu. Kuna muda tu nikisimama nasikia shauku shauku hivi. Naona kama nimechelewa. Naona kama nimepoteza muda. Hatimaye na we Mungu angekupa neema kama hii unaoisikia. Hatimaye na we Mungu angekufanyia fadhila kama hizi unazozisikia. Hii unaoisikia yenyewe ni muujiza kwangu tosha. Hii unaoisikia, kuna muda tunaweza tukahubiri hivi na si wenyewe tunahitaji deliverance. Unanisikia mtoto wa Mungu? Wenyewe tunahitaji ukombozi. Msifikirie kuwa napambana na majini tunaopambanaga nayo hapa ni rahisi. Sio rahisi. Wewe jiulize, napambana na majini, ndani yako kuna majini 500. Kuna wengine hapa tunawauliza nani aliyoko ndani yake? Sisi ni malejioni, jeshi kubwa. Sasa mimi napambana nao malejioni. Wewe unaenda unalala salama. Usiku mimi naanza tena pambana na wao malejioni yako mimi. Maana anapotoka usiku yanakuja kupambana na mimi. Sasa unakaa kaa tuko kizembe kizembe na kuhudhuria ibada hauhudhurie. Mimi nishapambana nabaki tena usiku na ama tatizo yako. Unamkutana mtu anakuja kupata usingizi pamekucha.
Ashala napambana na mizimu yako, afu nakuzuria ibadani hauzuri. Nyinyi ndio maana mnatozwaga hela nyinyi. Yaani kuna mtu unakaa kabisa umepambana naye wiki nzima, afu unaona mtu hajielewi. Huyu alitakiwa kutana na wapigaji, wampige hata milioni 5 kwanza. Hata akija yale majini akija kupambana na mimi usiku ni hata kama mnapambana mimi nilishapata milioni 5 kwanza. Sasa hata sadaka hujui kutoa, kutoa buku natoa buku, na kuhudhuria ibada hudhurie, unakuja tu ukombolee mizimu, mimi nibaki tu napambana. Jamani, ushindwe kwa jina la Yesu. Hiyo tabia ikuachie. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia nikwambie mtoto wa Mungu, mtumishi wa Mungu anapokuombea, mtumishi wa Mungu anapokuombea, unapokuja ibadani unamtia moyo. Hiyo namba 1. Mtumishi haumtii moyo tu kwa fedha. Mtumishi unamtia moyo pia kwa mahudhurio yako ya ibada. Anaona kwamba huyu ametambua kazi niliyoifanya. Ametambua kwamba nilipambana kwa ajili yake. Ametambua kwamba niliomba kwa ajili yake. Kwa unamtia moyo, unamuongezea juhudi tena ya kukuombea na kuombea wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Tanzania kuna tatizo liko hivi, kuna udhaifu ulioko ndani ya nchi. Mtumishi asipojiinua wanaona kama hana Mungu. Mtumishi akiwafanyia favor, unasikia? Akiwafungulia mlango fulani hivi mnaona kama Mungu hayupo. Yaani hapa tukitangaza tu 100,000 moja kuonana na watu kila Jumanne, watajaa sana na zitakuja sana. Tuseme tu 100,000 moja. Watasema yule mtumishi. Na ukifika pale si mambo yanakuwa ni wazi. Pa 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 pa, unaombewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi sifanyi hata huduma ofisini. Naogopa sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu kuna mwingine unaanza muombea anavuruga mule ofisini. Sasa hivi tunapandisha na huku kanisani. Sasa hivi Jumanne sikai ofisini tena. Sasa hayo yote yanatokea. Lakini unajua shetani akishakuwekea ukuta. Shetani, hivi tuseme tu kweli, umehangaika zaidi ya makanisa 10, haujapata muujiza. Umekuja hapa Hosana, umeona muujiza, alafu unajifanya kama mtu hana akili timamu. Huoni kama ni mapepo? Huoni kama ni mapepo? Ushatoboa. Sasa badilika sasa. Uwe na ishara ya mtu aliyetoboa. Sema Bwana Yesu, kuanzia sasa nimetoboa. Sio yule wa jana, ni mpya leo. Sema nimetoboa. Sema nimetoboa. Mungu ameniambia niyabariki maisha yako. Mungu ameniambia nikubariki. Na Mungu ameniambia hizi baraka anazoenda kubariki zitatembea na wewe. Zitatembea na wewe. Sema Bwana Yesu, inua mkono juu hivi. Kuanzia leo nimezuia haya mateso yaliyokuwa yananifuatilia. Kuanzia sasa napenya, natoboa, na